J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Si haba kwangu kumsimamisha mkuu wa shule pamoja na kikohozi chake alichonacho leo, nyinyi mnamwombea. Naomba simame pia punge mkono kwenu. Asante sana, Bwana awabariki. Mimi binafsi naitwa Edward Mwansile, ni mwenyekiti wa bodi, lakini mgeni rasmi leo ni mama yetu Mheshimiwa Elizabeth Nyambibo, ndiye mgeni rasmi mahali hapa leo. Kwa heshima kubwa nilionayo kwako, naomba nikukaribishe useme machache na hadhira hii kubwa, ikiwemo risala ya watoto wa shule walioleta kwetu kwa njia ya Kiingereza. Bwana akubariki sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na ninafurahi sana kuwaona wazazi, lakini zaidi sana ninafurahi kuwaona wahitimu darasa la 7 na nursery. Nafurahi sana. Ndugu mwenyekiti wa wazazi Mr. Njunde, mwenyekiti wa board Mr. Edward Mwansile, Mr. Kiangi mjumbe wa board ambaye umeofficiate hapa kwa kutusogeza karibu na mbingu, Mwalimu Janet, wazazi ambao mmehudhuria siku ya leo, walimu wote ambao mpo hapa, walimu wa shule hii na wafanyakazi wote kwa umuhimu wake, na wageni waalikwa wote ambao mmehudhuria siku hii ya leo, wahitimu ambao kimsingi ndio wageni rasmi wetu jamani, si ndio? Huo ndio ukweli wenyewe, manake bila wao sisi tusingeweza kuwa hapa. Nikizingatia protokali kwa hao wote ambao mtakuwa sikiwataja, lakini nimezingatia, manake hata wapiga picha wetu mpo, tunatambua uwepo wenu na wengine wote ambao mmeweza kuhudhuria hapa. Ninashukuru kwa kutualika katika kuja kuofficiate mahafali siku hii ya leo. Tunashukuru sana. Tunajua pamoja na kwamba tunafanya mahafali, lakini bado tuna kazi kubwa mbele, kwa sababu mbele yetu kuna mitihani. Kwa hivyo pamoja na kwamba tunafurahi, lakini bado ngwe ndo kwanza tunakwenda kuianza na kuimaliza. Jukumu kubwa ambalo ninawapa wazazi ni kuendelea kuwaombeeni watoto wenu mmoja mmoja na kuiombea shule kwa ujumla, lakini na kwa watoto wote kwa ujumla. Unapokuwa unaomba, kumbuka kuomba na mtoto wa mwenzako, ingawaje humjui. Sema tuna watoto wale wote wanaofanya mitihani, Mungu atasikia. Na kwa sababu nyinyi ni wazazi, mna nafasi kubwa sana kuwasogeza watoto wenu mbele za mbingu, na Bwana akatenda kitu katika vichwa vyao kwa yale ambayo wamejifunza, kwa yale ambayo wamesoma, kumbukumbu litachimbuliwa. Kwa hiyo mshike hiyo, Mshike hiyo muwe nayo na tuiendee hiyo mpaka watakapofanya mitihani na kumaliza. Kwanza kabisa, kama nilivyosema, ninamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa, lakini pia kwa kutuwezesha kuja kushiriki katika mahafali haya, na tumeona kwamba kwa kweli yamekuwa ni mafanikio makubwa na sote tunashuhudia hapa, na mwisho wa siku tutaona matunda yake kabla mwisho wa mwaka huu hakujacha. Napenda kupongeza kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kukubali kufungua na kujenga shule hii na kuendelea kuijenga shule hii, njozi ambayo imekuwepo, ambayo ni njema usoni kwa Mwenyezi Mungu ya kulea watoto kielimu. Na leo tunaona kwamba ni mahafali ya 18 ambayo sote tunashuhudia hapa, darasa la 7 ambao hapa takribani ni 52 ambao wanamaliza, na tunashuhudia kwamba wana afya njema, na nina uhakika hata matunda nayo yatakuwa ni mema. Na hivyo wanapokuwa wanamaliza, wengine wanachukua nafasi yao ambao ni wanafunzi wa darasa la 6, na wale chekechea nursery wanapokuwa wanamaliza, wengine nao wanaingia. Kwenu nyinyi wanafunzi, you graduates, you are the graduates. Na wenyewe mmeimba hapa, mnasema mnapendwa na Mungu, na ni kweli mnapendwa na Mungu, kwa sababu asingekuwa yeye hapo msingeweza kufika. Katika risala yenu nimesikia mmetaja different theories of life which you managed to learn from this school. Different theories of life. Nachowaambieni ni kwamba please make sure you uphold those theories. Zitawasaidia sana katika maisha yenu. Don't let them go. Uphold them. Na wakati mnapokuwa mmeshikilia hapo, I know at the end of the day we'll be getting lawyers from you, we'll be getting engineers from you, we'll be getting doctors, good doctors from you, and the like from you. Lakini kama yale mliojifunza mkayatupa, itakuwa ni ngumu sana tupate madaktari, tupate mainjinia, tupate malawyers na wengine wote katika kada mbalimbali katika nchi hii. Hawa wazazi wenu mnawaona hapa wameshakuwa wakubwa and they are supposed to give space for you to come up. Na wengine ambao wako juu yenu mahali na mahali pia wako supposed to give space kwa ajili nyinyi mfanye nini? Come up, mkamate zile nafasi. Kwa hiyo ni juu yenu kuhakikisha kwamba really you make it in life kutokana na misingi mizuri ambayo mmeipata hapa, mshikilie. Na mtakapotoka hapa, nyinyi kwa kweli tunaweza kusema ndio ambassadors, good ambassadors of this school.
Nyinyi ndo ambao mabalozi wazuri wa shule hii. Mmekaa hapa kwa muda wa kutosha. Hapa pamekuwa ni nyumbani, ingawaje mna nyumbani kwenu kwa wale waliokuwa day scholars na wengine wamekuwa boarding, lakini most of your lives mmekuwa ni hapa shuleni. Mmejifunza mengi. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakuwa good ambassadors kutokana na yale ambayo mmejifunza mkitransform katika utekelezaji wa maisha yenu. Jirani ataona, atasema hivi mtoto yule kwa tabia ile aliyonayo amesoma shule gani? Watasema ni shule Times, shule ya Waadventista wa Sabato iliyoko wapi? Mikwambe. Lakini kama mta portray tabia ambazo ni tofauti, itakuwa ni shida sana. Hata kile ambacho tumehemea hapa kwa muda wa miaka 7 kitakuwa kimepotea, na hivyo hamtaweza kuwa mabalozi wazuri. Mabalozi wazuri si majumbani kwenu tu, hata katika shule hizo zingine mtakazokuwa mmefanya nini, mmekwenda. Ndio maana neno linasema mlee mtoto katika njia ifanye nini, impasayo, na yeye hataiacha. Tumefundishwa hapa njia impasayo, tulifafanuliwa ni vitu gani, lakini ni pia na pamoja na maadili mazuri ambayo mmepata hapa. Naamini kwamba kwenye mahusia hayo mtajitahidi sana kuhakikisha kwamba mna uphold hayo maadili ambayo mmejifunza katika shule hii, kusudi muweze kwenda katika mtazamo huo, na hasa mkiangalia kwamba sasa hivi dunia imebadilika sana. Kwa hiyo usiposhikilia kile ambacho umejifunza hapa, unaweza ukaharibikiwa kabisa. Ninaombeni wajukuu zangu, kile mlichojifunza hapa kiwasaidie huko mnakokwenda. Dunia ni pana, msije mkadanganywa mkaingia katika vitu ambavyo sivyo. Siku zote kumbukeni kitu mlichojifunza ambacho ni maadili ya kumwangalia Mungu na kumwogopa Mungu. Na siku zote someni neno, mtafuteni Mungu katika elimu zenu mnapokuwa mnasoma, naye atawasaidia. Kwa wazazi, mmesikia watoto walivyozungumza, lakini pia si watoto tu kuzungumza, shule inajizungumza yenyewe katika mapungufu, katika mafanikio, shule inajizungumza yenyewe. Najua kuna mengi ambayo hayajafanyika, ambayo yako katika matamanio, lakini kwa pamoja, tukivuta kwa pamoja, tunaweza tukafanya. Najua mnaweza kuwa mna maswali mengine vichwani vyenu kwamba huenda labda mwaka jana tulizungumza hivi, labda hiki hatujakiona. Si kwamba tumepuuza, la hasha. Malengo yetu ya kuendelea kuweka shule katika hali nzuri ndiyo mtazamo wa bodi, ndiyo mtazamo wa kanisa, kuhakikisha kwamba shule inakaa katika hali nzuri zaidi. Kwa mfano, kuwa na vyumba vya madarasa vya kutosha, kuwa na chumba cha kompyuta kusudi twende kisayansi zaidi, kuwa na computers katika shule hii na vitu vingine ambavyo tumekuwa tukitamani. Kwa hiyo mambo kama hayo, kama kanisa na kama bodi yake, hayo ni mambo ambayo Tunatarajia kwamba kwa mwaka ujao hayo tutasimama nayo, kusudi tunapokuja kwenye mahafali nyingine basi tuweze kuona hatua ya hii ambayo tuliyopo leo, basi tumepiga hatua gani tena kwa mwaka unaokuja. Lakini zaidi sana watoto wamewashukuru juu ya kuwasaidia sana, kuwaelimisha, kwa kuhakikisha kwamba mnatoa karo zao au mnawalipia school fees zao kwa wakati. Mimi nipende kuwasisitizia kuhakikisha kwamba karo za watoto, kile ambacho kinastahili mzazi ukifanye kwa mtoto kifanye kwa wakati, kusudi haya nayo yaweze kwenda vizuri kwa ajili ya shule yetu. Itasikitisha pale ambapo unakuta labda mtoto wako inabidi aondolewe katika shule eti kwa sababu hujakamilisha wajibu wako kwa ajili ya shule. Angalia leo watoto wa wenzenu, watoto hawa jinsi walivyosimama hapa na sote tunafurahia. Habari gani kama mtoto wako akashindwa kusimama hapa eti kwa sababu hukumfanikishia lengo lake, kwa maana ya kutokutimiza wajibu wako? Habari gani hiyo ingekukuta leo? Natumai usingekuwa na furaha kabisa. Na hata mtoto mwenyewe akikaa huko nyumbani anajua wenzangu leo wanamaliza, mimi nimeshindwa kwenda, hawezi kuwa na furaha kabisa. Kwa hivyo ni wasihi tuhakikishe kwamba wajibu wetu kwa watoto wetu tunautimiza, ukiwa ni kuhakikisha kwamba yale malipo ambayo yanastahili kulipwa yalipwe basi kwa wakati, kusudi tuweze kuwa na maendeleo sambamba ya shule, ni uwekezaji mzuri kwa ajili ya shule yetu na ustawi mzuri kwa ajili ya watoto wetu. Nimeona niliseme hili kwa sababu sitakuwa na mahali pengine pa kusemea. Ni katika swala la kukumbushana tu wajibu wetu na kuhakikisha kwamba haya tunayafanya kwa ustawi wa shule yetu. Kwa hivyo nipende kuhimiza uongozi wa bodi, mwenyekiti uko hapa, kamati ya wazazi, mwenyekiti wa wazazi uko hapa, tufuatilie kwa undani kabisa katika mipango ya shule ambayo inakwenda kuwekwa kwa ajili ya mwaka kesho. Haya niliyoyatamka tuhakikishe kwamba mwaka kesho yanaingia katika programs za maendeleo ya shule, na hivyo mengine ambayo yatakuwa yamebakia kwa ushirikiano wa pamoja tuweze basi kuhakikisha kwamba tuyamaliza. Labda kama tukienda kidogo kidogo hivyo, mwisho wa siku tutaweza kumaliza. Kikubwa ninachohimiza hapa, within our resources tuweze kufanya yale ambayo yanawezekana kabisa. Sisi wenyewe resources zetu tujitahidi sana kuhakikisha tunapeleka shule hii mahali pale panapotakiwa. Niwashukuru tena kwa kunisikiliza. Niwashukuru wahitimu kwa kuvumilia muda wote huu katika kipindi hiki cha miaka mliokaa hapa shuleni. Niwashukuru sana kwa kuendelea kujifunza na niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa na ari mpya ambayo mtaendelea kuwa nayo hadi mtakapoweza kumaliza mitihani yenu hivi karibuni. Nawashukuru. Mungu awatunze, Mungu awalinde. Wazazi tunawapenda. Mungu awalinde, Mungu awabariki na ainue vipato vyenu. Asanteni sana.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako?
Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.